Tanzania imehakikishia Uingereza na jumuiya ya kimataifa kuwa mchakato wa uchaguzi unaoendelea nchini utafanyika kwa amani, utulivu, huru na haki. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi ametoa msimamo huo wakati akipokea nakala za hati za utambulisho za balozi mpya wa Uingereza hapa nchini Mheshimiwa David Concar, na kuongeza kuwa baada ya kampeni zinazoendelea, maamuzi yatakayotolewa na Watanzania kupitia sanduku la kura kuhusu nani awe kiongozi wao yataheshimiwa.
Nilimhakikishia balozi wa Uingereza kwamba mchakato wa uchaguzi nchini Tanzania unaendelea vizuri sana. Mikutano ya kampeni imeanza katika ngazi zote, ngazi ya uchaguzi wa rais, ngazi ya uchaguzi wa bunge na ngazi ya uchaguzi wa madiwani. Na mpaka sasa kampeni zinaendelea vizuri, na kama ilivyo ada ya Watanzania, nilimhakikishia kwamba uchaguzi huu utakwenda kwa amani na utulivu.
Kwa upande wake, balozi mteule Mheshimiwa David Concar amesema katika maongezi yao, mbali ya kugusia suala la uchaguzi, pia wameongelea namna ya kuimarisha mahusiano baina ya Tanzania na Uingereza na mazingira bora ya kuvutia zaidi wawekezaji kuja nchini kukuza biashara, hususani baada ya Uingereza kujitoa katika jumuiya ya Umoja wa Ulaya, na pia kusaidia maendeleo katika maeneo ya afya, maji pamoja na elimu. Katika hatua nyingine, Profesa Kabudi amepokea nakala za hati za utambulisho za balozi mteule wa Pakistani hapa nchini Mheshimiwa Mohamed Salim, ambapo amesema wamekubaliana namna ya kushirikiana kujenga viwanda vya mbolea hapa nchini.
Pakistani wamepiga hatua kubwa sana katika viwanda vya mbolea. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tuliongea ni kuona ni jinsi gani tutakavyoshirikiana katika viwanda vya mbolea. Lakini Pakistani yenye idadi ya watu milioni 220 ni wanywaji wakubwa sana wa chai na ni watumiaji wakubwa sana wa mafuta. Kwa hiyo tumekubaliana kuanza kutafuta uwezekano wa Tanzania kupeleka au kuuza chai moja kwa moja nchini Pakistani, badala ya kupitia katika masoko ya minada ya majani ya chai ndani ya Afrika Mashariki au pengine.